Nimetoa maelekezo, kituo chetu cha forodha hakina gari na mpaka wetu ndio kama hivi uko wazi kabisa, na wananchi wanatembea tu wanakatiza hapa mtoni. Kwa hiyo udhibiti kiusalama, kimapato unakuwa ni mgumu sana. Tumekubaliana na viongozi wa mamlaka ya mapato kwamba kabla ya tarehe 15 mwezi wa 9 wawe wameleta gari kwa ajili ya kuhudumia kituo hiki, kuwasaidia watumishi wetu ambao wanafanya kazi katika mazingira magumu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya hapa amekuwa kama nyumbani kwake. Anafika na kuwa sehemu ya kutatua matatizo ya hapa. Tunamshukuru sana. Huu ndio uongozi ambao tunautaka, uongozi ambao daima uko kwa vitendo, sio kukaa na nadharia Mtwara mjini hujui hata kinachoendelea huko. Nakupongeza sana Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, fanya kazi nzuri, lakini pia na viongozi wengine wa idara husika.
Watu wa huku na Msumbiji ni wamoja, kabila moja, dini moja, wameoleana. Kuna aliyeoa huku kaolewa kule, ni familia, ni mto tu umewatenganisha. Sasa wakati mwingine ni lazima kuwa makini, kwa sababu na wenye nia mbaya wanaweza wakajipenyeza humo humo, wenye shughuli ambazo hazikubaliki wanaweza wakajipenyeza kwa kuficha kwenye nasaba, kumbe wana mambo yao mabaya. Kwa hiyo ninasema kwamba ninapoona taasisi tunafanya kazi kwa pamoja, kwangu mimi kama mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya napata faraja kubwa sana kwamba taasisi zetu zinafanya kazi kwa pamoja kwa ushirikiano na hatujawa na tatizo, na ndio maana tunajivuna kwamba Mtwara iko shwari. Tunazungumza kwa kifua mbele kwamba wenye kuja waje, Mtwara iko salama, Mtwara ni mahali pazuri na panakalika.